Vipi? Amekufa?
Mbona mnanichanganya? Na ni nani huyo alokufa? Dada. Lakini dada, mimi sikufahamu na unanichanganya unavyoniambia amekufa.
Ikitokea amekufa, basi unipe taarifa.
Shemu, shemeji, Shemu.
Hey. Vipi shemeji?
Uko mbaya tu shemeji.
Mbaya kivipi? Kuna nini?
Nilijaribu kwenda kule nyumbani kwangu, lakini nimekutana na jini.
Hivi shemeji yangu wewe uko sawa kweli wewe? Hebu kawaida tu tuzungumze vile. Uko sawa katika akili yako kweli? Na mara ya mwisho tumekubaliana mimi na wewe tunatoka kwa mtaalamu, nakwambia kabisa huruhusiwi kwenda nyumbani kwako. Wewe umekwenda nyumbani kwako kufanya nini? Na hata nikikuja sasa hivi huyo jini umemwonea sehemu gani? Mbona wanawake imekuwa wakaidi ni wabishi? Unajua unanichanganya, sikuelewi ujue.
Shemeji yule.
Yaani mbona kama unataka kuchanganya akili yangu sasa hivi jamani? Shemeji. Shemeji.
Mbona kama sielewi? Hii kazi ulionipa sidhani kama nitaifaulu. Naona kabisa naenda kushindwa.
Namani kila chene ni rahisi sana wewe kufanya hili jambo, na usikae kizembe, kwa sababu unatakiwa ufuatilie kuanzia mwanzo, utambue kabisa, ujue ukweli wa kwamba yeye amekufa. Yaani ufuatilie kwa hali na mali, kwa sababu wewe ndio unaweza kufanya hiyo kazi kwa urahisi zaidi.
Lakini ndo sijaelewa nafanyaje.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie hapa. Kwenye ile nyumba kuna lekemitimbu sana moi, yaani kuna jini kubwa
Kuna jini?
walikuja hapa niwasaidie, niwape msaada, nikawaambia mle ndani kuna jini lipo kubwa. Kwa hiyo nikawaambia wasirudi gene bashoke moi.
Sasa watakuwa wameenda wapi?
Kwa uwezo uliokuwa nao wewe, yaani nguvu zako ulizokuwa nazo, ni rahisi mno kutambua wako wapi. Yaani itaiji yake sana sana mpaka wapandike.
Sawa.
Vipi shemeji? Una shida? Kuna tatizo gani kwani? Alafu mbona umekaidi tulivyokuwa tumekubaliana? Tumetoka kwa mganga na akasema kabisa huruhusiwi wewe kwenda nyumbani kwenu. Wewe nyumbani kilikupeleka kitu gani? Manake kila kitu chako umekubaliana wewe umekivunja. Shemeji, mbona umekuwa mkaidi kiasi hicho? Una shida gani?
Hapana shemeji, unajua fika tangu ile siku nimeondoka, hakuna nguo yoyote nimeondoka nayo. Pia nilikwenda kumwangalia mume wangu. Unajua mi siwezi kukaa mbali na mume wangu.
Shemeji wewe huko sawa. Kwa sababu unajua kabisa mtaalamu alivyotuambia usiende pale nyumbani. Wewe sio kilikupeleka kitu gani, na hata kama ni nguo hukupaswa kuelekea pale nyumbani, ungekufuata masharti kama alivyozungumza mganga. Wewe ungeenda nyumbani kwenu. At least usingekosa kanga wala vijora vya kujishikiza kwa wakati mpaka ile jambo litakapoisha. Lakini uko ubishi wako umeenda nyumbani, haya unasema unaona na jini. Hilo jini umeliona wapi? Mimi mbona unanichanganya shemeji yangu? Sielewi mimi nakusaidieje, unanivuruga.
Shemeji, jini.
Jamani. Wewe shemeji.
Niliwawela mje Jumatano, mbona mnakuja Jumanne?
Msikilize mganga. Bado kuna changamoto kwa upande wetu sisi. Mimi na shemeji yangu wakati tunatoka hapa nilimwambia kabisa hastahili kurudi tena pale nyumbani kwake. Yaani kama kuna uwezekano aende hata kwao akatulie kwanza mpaka ile jambo litakapoisha. Ila kwa ubishi na ukaidi wake, yeye alienda kule nyumbani kwake. Kwa kuna tatizo limemtokea, anadondoka mwenyewe na sielewi inakuwaje. Na maelezo anayotoa anasema kuna kiumbe anakiona kinamtokea mara kwa mara. Sasa hii kwa upande wetu imekuwa ni changamoto sana.
Nena muwelo kushika hanumba eneo ng'o siinde kwenye hiyo nyumba, mimi mmeenda kufanya nini humo ndani?
Mimi naomba tu nisaidie mtaalamu, kwa sababu unavyoona mimi yule binti siwezi kumpeleka nyumbani kwao akiwa katika hali ile. Hali ile ni ya ugonjwa alikuwa nayo, inanipa mimi stress na mawazo makali juu yake. Naomba tusaidie tafadhali.
Kama nilivyokuambia, yeye ndo ana majibu yote. Uende ukamuulize, ukamuje ochaga, ukamuuliza amekufa, yeye ndo ana majibu yote.
Amekufa nani?
Nenda kamuulize, msange sasa hivi ukamuulize amekufa, chako kamuji haha.
Nashindwa kuelewa, lakini sawa. Wacha nikajaribu kumuuliza kwanza. Inaonekana kuna kitu kirefu kinaendelea hapa.
Mungu wangu, lakini mi sikupanga afe.
Ndio hivyo, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa amemuua hajamuua.
Nachoka mimi, nachoka. Kwa hiyo sasa imekuwaje
Ndio hapo hata mimi mwenyewe sielewi hadi dakika hii amekufa au hajafa.
hapo? Itabidi nifanye kitu, lazima nimsaidie.
Hauwezi kufanya kitu hivi hivi, inabidi uende kwa shangazi.
Basi sawa, ngoja mi niende. Asante.
Tafadhali, tafadhali sana, nakuomba walau unisaidie katika hili. Haya ninayoyapitia ni maumivu nisiyoyaweza, siwezi kuvumilia maumivu haya. Hichi kikombe kimenishinda kabisa, nateseka. Ni maumivu, ni maumivu ambayo hata wewe huwezi kuyavumilia. Naomba unisaidie, nisaidie kunitoa katika hichi kifungo ambacho niko nacho, na msaada ambao unaweza ukanipa wewe ni kuniua ili nipumzike. Tafadhali naomba uniue, nimechoka, nimeshachoka tayari. Ukweli usiojificha ni kwamba mimi sijafa, niko katika kifungo ambacho kinanitesa.
Ambacho kinaniumiza, ambacho natamani nikivue kifungo hiki. Tafadhali nakuomba, naomba niue, nakuomba, niko chini ya miguu yako, nahitaji kupumzika sasa.
Nduhune nukukubulaga, yaani atakayekuua ni mke wako. Siwezi kukuua kama unavyofikiria wewe, ila lazima utakufa ukocha